بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فنسأل الله سبحانه وتعالى أن يمن علينا العلم النافع والعمل الصالح والإخلاص في العمل والتوفيق والسداد، إنه ولي ذلك والقادر عليه. Baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia sala na salam mtume wetu Muhammad alayhi salatu wassalam, tunaendelea na mfululizo wa darsa zetu za tauhid katika risala ya Nawaqid al-Islam للإمام المجدد شيخ الإسلام محمد بن عبد الوهاب النجدي التميمي رحمة الله تعالى عليه رحمة واسعة. وبعد أن ذكر المصنف رحمه الله تعالى حكم الشرك في الدنيا والآخرة، مثل رحمه الله تعالى على الشرك. بعد المصنف رحمه الله تعالى kutaja hukumu ya shirki hapa duniani na akhira, akataja mifano ambayo inayohusiana na shirki. Akataja mifano inayohusiana na shirki. Faqala rahimahullah, wa minhu adh-dhabhu lighayri Allah, wa minhu adh-dhabhu lighayri Allah. Na katika hiyo shirki ni kuchinja kwa ajili ya asiyekuwa Allah. Wa minhu, na katika mifano ya shirki, adh-dhabhu lighairi Allah, ni kuchinja kwa ajili ya asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wadhabhu ibada, na jambo la kuchinja ni jambo la ibada. Qala Allah ta'ala, qul inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin la sharika lah. Allah subhanahu wa ta'ala anamwambia mtume wake Muhammad alayhi salatu wassalam, qul ay ya Muhammad, sema e Muhammad, inna salati, hakika ya sala zangu, wa nusuki, na vichinjwa vyangu ambavyo ninavichinja, wa mahyaya wa mamati, na yale ninayofanya kwa ajili ya uhai wangu na mauti yangu, lillahi rabbil alamin, nayafanya yote kwa ajili ya Allah Mola mlezi wa walimwengu, la sharika lah, asiyekuwa na mshirika, la sharika lah, asiyekuwa na mshirika. Mahallu shahid wa nusuki, aliposema wa nusuki, na vichinjwa vyangu, wa nusuki, na vichinjwa vyangu, kwa maana wadhabhi lilhayawanat, na kule kuchinja kwangu wanyama, hayo yote nayafanya kwa ajili ya Allah, kuonesha jambo la kuchinja ni jambo la ibada. Waqala subhana, na pia Allah subhanahu wa ta'ala akasema, fasalli lirabbika wanhar, fasalli lirabbika wanhar, kwa maana chinja, sali kwa ajili ya Mola wako mlezi, wanhar, Kwa maana wanhar li rabbik, na chinja vile vile kwa ajili ya Mola wako. Idhan fa idha dhabaha li ghairi Allah, atakapochinja mtu kumchinjia asiyekuwa Allah, faqad sarafa al-ibadata li ghairi Allah, huyo tayari amegeuza ibada kwa asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Fayakunu mushrikan idha dhabaha, anakuwa ni mshirikina pale anapochinja kumchinjia mwingine asiyekuwa Allah, au akachinja kwa ajili ya mwingine asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Thumma mathala al-musannif rahimahullah, kisha al-musannif akapigia mfano katika huko kuchinja, akasema ka an yadhbaha liljinni au lilqabr, ka an yadhbaha liljinni, kama vile mtu akamchinjia jini, kama yadhbaha kama yadhbahu liljinni, kama yadhbahu liljinni, kama vile mtu kumchinjia jini, au lilqabr, au baadhi ya nusakh imekuja au lilqubur, sawa. Kama yadhbahu liljinni au lilqubur, katika baadhi ya nusakh imekuja kwa jamu au lilqubur, lakini katika baadhi ya nusakh imekuja au lilqabri. Ai idha dhabaha liljinn, atakapochinja mtu kwa ajili ya kumchinjia jini, atakapochinja kwa ajili ya kumchinjia jini, ashraka, atakuwa ameshirikisha, kwa maana amemshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Au lilqabri, au akachinja kwa ajili ya kaburi, na muradi wake ay au lilqabri ay au lisahibi alqubur, au lisahibi alqubur au sahibi alqabr, kwa maana akachinja kwa ajili ya yule mtu aliyekuwa ndani ya kaburi, vile vile ashraka, atakuwa ameshirikisha. Au yadhbahu bismillahi lighairi llah ashraka, au akamchinjia asiyekuwa Allah kwa jina la Allah, yani wakati wa kuchinja akataja jina la Allah subhanahu wa ta'ala, lakini kachinja kwa ajili ya mwingine asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala, akachinja kwa ajili ya mwingine asiyekuwa Allah, akasema bismillah Allahu akbar, akachinja, lakini akamchinjia asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Huyu vile vile atakuwa amemshirikisha Allah, hata akiwa kwamba ametaja jina la Allah subhanahu. Au yadhbahu bismi albadawi, au mtu akachinja kwa ajili ya albadawi. Albadawi ni katika as-Sufia, anasema ni katika watu wema ambao wao wanatawassal kupitia kwake, wao wanatawassal kupitia kwake, au wakati mwingine wanatawassal kupitia jaha yake. Kwa kuchinja kwa ajili ya albadawi au almasihi, au kuchinja kwa ajili ya Masihi Isa ibn Maryam kama wanavyofanya Wakristo, au nahwi dhalik, au mfano wa hayo, faqad ashraka, atakayefanya hivyo atakuwa amemshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Qala rahimahullah, athani, jambo la pili katika nawaqidul islam, man ja'ala bainahu wa baina Allahi wasaita yad'uuhum wa yas'aluhum ash-shafa'a wa yatawakkalu alayhim faqad kafara ijma'an. Anasema Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab rahimahullah, man ja'ala athani, jambo la pili, ay min nawaqid al-islam al-ashara, Katika vitenguzi 10 vya Uislamu akasema man ja'ala bainahu wa baina Allahi wasaita, atakayejalia baina yake na baina ya Allah subhanahu wa ta'ala wasaita, akajalia wasait kwa maana viunganishi ambavyo anaitakidi vitamuunganisha baina yake na Allah subhanahu, yani wasait yule ambaye anakaa katikati baina yako na Allah subhanahu wa ta'ala. Atakayefanya hivyo, yad'uuhum, akawa anawaomba hao wasait, wayasaluhum ash-shafa'a, na akawa anawaomba uombezi mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, wayatawakkalu alayhim, na akawategemea, faqad kafara ijma'an, huyo amekufuru kwa kauli ya ijma'. Wa hadha an-naqid ay an-naqid ath-thani, na hichi kitenguzi cha pili, dakhilun fi an-naqid al-awwal, wanasema ahlul ilm ni chenye kuingia katika kitenguzi cha mwanzo, chenye kuingia katika kitenguzi cha mwanzo. Wa inma rakkaza alayhi al-musannif li'annahu waqi'un fi an-nas, lakini ametilia mkazo al-musannif rahimahullah kwa sababu jambo hili lipo kwa watu, kwa sababu ni jambo ambalo lipo kwa watu. Kwa hiyo ameonelea kwamba alitaje kwa upekee, wa illa basi jambo hili linaingia katika ile an-naqidhu al-awwal. Wa qawluhu man ja'ala bainahu wa baina Allahi wasaita, na kauli yake aliposema kwamba yoyote atakayejalia baina yake na baina ya Allah subhanahu wa ta'ala wasait, yani yule wa katikati, ay man ittakhadha ba'd makhluqin, yule ambaye atakayewafanya baadhi ya viumbe wasaila wa wasaita, akawafanya kuwa ni viunganishi bainahu wa baina Allah ta'ala, akawa anafanya kwamba vinaunganisha baina yake na baina ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na wanapigia mfano ahlul ilm wanasema ka an yad'u almayita, mfano mtu akamuombe maiti, au sahib alqabri, au yule aliyekuwemo ndani ya kaburi, yakulu ya fulan ishfa' li inda Allah, mfano kumwambia kwamba ewe fulan, kenda katika kaburi lake ukamwambia ya fulan ishfa' li inda Allah, niombee mimi mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Jambo hilo mtu akifanya basi atakuwa amemshirikisha Allah subhanahu. Na kama tulivyosema, hadha an-naw' wa in kana dakhilan fi an-naw' al-awwal, na aina hii japokuwa inaingia katika aina ya mwanzo, illa annahu akhassu minhu, isipokuwa hii inakuwa ni makhsus. Jambo hili limekuwa al-musannif rahimahullah ta'ala amelifanya kuwa ni makhsus, kwa sababu fashirku fi ibadati llahi am, ikitajwa shirki katika ibada za Allah subhanahu wa ta'ala ni jambo ambalo am, linaenea katika ibada zote, kwa sababu kigawanyo aina ya kwanza katika nawaqidul Islam, al-musannif rahimahullah ta'ala amesema ashirku fi ibadati llahi ta'ala, ni shirki katika ibada za Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa ibada inaingia ibada zote, zinaingia ibada zote. Hata mtu akiomba, ad-du'a huwa al-ibada, dua vile vile ni ibada. Kwa hiyo kigawanyo hichi cha pili kinaingia katika kigawanyo cha kwanza, isipokuwa kigawanyo hichi kimekuwa akhassun min al-awwal, kimekuwa makhsus zaidi kuliko cha kwanza. Hichi kimekuwa makhsus kwa sababu cha kwanza kimekuja kama ni am, kutaja ibada zote. Atakayefanya shirki katika ibada zote atakuwa amemshirikisha Allah subhanahu na ametoka nje ya Uislamu.
Kwa fashirku fi ibadati llahi am, shirk katika ibada za Allah ni jambo liloenea kwenye ibada zote. Ka an yad'u ghaira Allah, mfano mtu amuombe asiyekuwa Allah, am, au yadhbah li ghairi llah, au yandhar li ghairi llah, au akachinja kwa ajili ya asiyekuwa Allah, au akaika nadhiri kwa ajili ya asiyekuwa Allah, na mfano wa haya. Ama an-naw'u athani an yaj'ala bainahu wa baina Allah wasa'it, ama kigawanyo cha pili kule kujalia baina yake na baina Allah subhanahu wa ta'ala viunganishi. Yaz'umu annahu yanqul hawaijahu ila Allah, wakiwa wanadai kwamba hawa ambao wanaounganisha na Allah subhanahu wa ta'ala wanayanukulu yale mambo yao, zile haja zao wakazipeleka kwa Allah. Yani wanaitakidi hivyo, anapokwenda kwa walii fulani katika kaburi lake na akamwambia, ya wali fulani, mimi nimekuja nina shida fulani na fulani na fulani. Wengine wanaitakidi kwamba yule sio mwenye kujibu zile shida, mwenye kujibu ni nani? Ni Allah subhanahu wa ta'ala, lakini yeye anazichukua zile shida na kuzipeleka kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa madai yao. Au ka an yakula li sahibi alqabr, au kusema kwa yule bwana aliyekuwa ndani ya kaburi, ya fulani, ishfa' li inda Allah, ewe fulani niombee mimi mbele ya Allah, au ya Rasul Allah ishfa' li, au ewe rasuli wa Allah niombee. Kwa maana yasaluhu shafa'a, akamuomba uombezi. Au ja'ala ar-rasula wasita bainahu wa baina Allah, au akamjalia Mtume sallallahu alaihi wasallam kuwa ni kiunganishi baina yake na baina Allah subhanahu wa ta'ala. Hadha shirkun, kufanya hivyo ni shirki, ni kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Au qala aghithna ya Jailan, ndio wanavyosema tawasikia aghithna ya Jailani aghithna, hadha shirk. Sawa, huu ni ushirikina, kwa sababu unamuomba Jailani wokovu. Jailani hajui hata kinachoendelea katika ulimwengu sasa. Abdul Qadir Jailani ni mayit, hajui hata chochote kinachoendelea, hajui Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa kumjalia Abdul Qadir Jailani kwamba yeye anaweza kukuokoa au anaweza kupokea dua yako akaipeleka kwa Allah subhanahu wa ta'ala ili akuokoe, hadha shirkun billahi subhanahu wa ta'ala. Kwa nini? Li'annahu da'a ghayra Allah, kwa sababu amemuomba asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Waman da'a ghayra Allah faqad ashraka, na yule ambaye atakayemuomba asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala, huyo anakuwa ameshirikisha kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Watashmuluhum an-nusus allati fiha, na huwa zinawakusanya wao dalili ambazo ndani yake zinazungumzia kuhusiana na jambo hilo, kama kauli ya Allah subhanahu wa ta'ala aliposema, wala tad'u min duni llahi ma la yanfa'uka wala yadhurruk fa in fa'alta fa innaka min adh-dhalimin. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, wala tad'u min duni llah, wala usiombe asikumuomba asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala, ma la yanfa'uka wala yadhurruk, yule ambaye hawezi kukunufaisha wewe wala hawezi kukudhuru. Mtu aliyekuwa ndani ya kaburi anaweza kukunufaisha nini? Na kitu gani anaweza kukudhuru? Kwa hiyo aya hizi zinawakusanya hawa ambao wenye kuwaomba mawalii, wenye kuwaomba masharifu. Allah subhanahu wa ta'ala anasema wala tad'u min duni llahi, Wala msimuombe asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala, usimuombe asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala, ma la yanfa'uka wala yadhurruk, yule ambaye hawezi kukunufaisha wala hawezi kukudhuru. Fa in fa'alta, ikiwa utafanya hilo, fa innaka min adh-dhalimin, basi wewe utakuwa miongoni mwa madhalim. Mal murad bidh-dhalimin? Al-mushrikin. Fa innaka min adh-dhalimin ay fa innaka min al-mushrikin, kwa sababu shirku ndio dhulma kubwa, kama alivyosema Allah subhanahu wa ta'ala, inna shirka la dhulmun 'adhim. Wa qawluhu fala tad'u ma'a Allahi ilahan akhar fatakuna min al-mu'adhabin, na kauli yake Allah subhanahu wa ta'ala aliposema, na wala usimuombe pamoja na Allah subhanahu wa ta'ala ilahan akhar, usimuombe muabudiwa mwingine kinyume cha Allah, fatakuna min almu'adhabin, ukifanya hivyo utakuwa ni mwenye kuadhibiwa, utakuwa ni mwenye kuadhibiwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, na adhabu yake inakuwa ni adhabu ya milele, abadul abad wa muntahal amad. Wa qawluhu, na kauli yake pia Allah subhanahu wa ta'ala aliposema, walladhina tad'unahu min dunillah, na wale ambao mnawaomba kinyume cha Allah subhanahu wa ta'ala, ma yamlikuna min qitmir, hawamiliki hata ule uzi wa kokwa ya tende. Ma yamlikuna min qitmir, hawamiliki hata ule uzi wa kokwa ya tende ambao ni kitu kidogo sana, ambacho ni kitu kidogo, hawezi kukimiliki kitu. Uambie niumbie kiuzi kama kile mfano wa kokwa ya tende, hawezi. Sasa mtu kama huyo anafaa kuomba? In tad'uuhum, Allah anasema in tad'uuhum la yasma'u du'aakum, ikiwa mtawaomba basi hawayasikii maombi yenu. Walau sami'u mastajabu lakum, na ikiwa watawasikia basi hawawezi kukujibuni. Wa yawmal qiyamati yakfuruna bishirkikum, na siku ya kiyama watawakanusha kwa hizo shirki zenu. Siku ya kiyama watawakanusha. Leo mmemuomba Abdul Qadir al-Jailani, nafikiri Abdul Qadir al-Jailani يوم al-qiyama atakubali yeye kuwa mshirika mwingine pamoja na Allah subhanahu wa ta'ala? Hawezi kukubali. Kwa samahu Allahu shirkan, Allah subhanahu wa ta'ala kaita kuwa ni shirki kumuomba asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala, yule ambaye hata ukimuomba hawezi kuyasikia yale maombi yako. Wewe unaposema aghithni ya Jailan, Abdul Qadir Jailan hawezi kuyasikia, hawezi kuyasikia. Na hata akiyasikia mathalan, kama anavyosema Allah, tufaradhishe kwamba ameyasikia, hawezi kukujibu. Yani unazama huko baharini, ya Jailani aghithni, ewe Jailani niokoe. Tujalie Jailani kakusikia, ataweza kukuokoa? Ndio maana kuna mgunya mmoja anasema ilikuja dharuba kwenye jahazi, bwana mmoja akasema mtume, yeye akamwita mtume. Yule mgunya akaambia hapa pondo haisimami, atasimama mtume hapa? Ikiwa pondo hapa tukiitia hapa haisimami, sasa mtume hapa umsimamishe atasimama? Kwa maana ni maneno ya sawa kabisa. Katika wakati wa shida huwezi kumwita mtume sallallahu alaihi wasallam, na haya ni makosa anayofanya wengi katika Waislamu. Yani mtu amejikwaa tu utamsikia mtume, mtume wangu, mtume rasuli. Haya ni makosa, kwa sababu wakati wa shida maana yake ile wewe unaomba nini? Istighatha. Unaomba istighatha, kwa maana mtume, maana yake mtume aje akusaidie katika lile ambalo limekufika. Sawa eh? Kwa hiyo unaomba istighatha, wa hadha shirkun akbar, na hii ni shirki kubwa ambayo mtu inamtoa katika Uislamu. Lakini ala asafi shadid, Watu wengi jambo hilo hawalijui. Kwa hiyo watapewa udhuru kwa sababu ya ujinga ambao watu wako nao. Lakini kwa yule ambaye anayejua, anapofikwa na shida akamwita mwingine yote asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala, basi atakuwa amemshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala, na kwa kufanya hivyo jambo hilo litakuwa limemtoa nje ya Uislamu. Wa hadha yusammunahu tawassulan, na hili ndio wanaliita kuwa ni tawassul, kwamba tunatawassal kwa mabwana wakubwa. Unawasikia anasema sisi bwana tunatawassal kwa mabwana wakubwa, hata kama wameshatangulia mbele za haki,
Maombi tunatawassal. Hata maombi tunatawassal.
tunatawassal. Lakini tawassul ni kumfanya kuwa yeye ni wasait, kumfanya kuwa katikati baina yake, baina yako wewe na Allah subhanahu wa ta'ala. Na ukifanya hivyo ukawa unamuomba kwa kuitakidi kwamba yeye ni wasait, anaweza kuyapokea maombi yako na kuyapeleka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, hadha shirk, hadha shirk.
Yote makosa.
Na zote ni makosa.
Yote makosa.
Watawassul ala qismain, tawassul ahli alilm wanazigawa katika vigawanyo viwili. Kuna tawassulun mashru'un wa tawassulun mamnu'. Kuna tawassul ambayo ni mashru', imewekewa sheria, wa tawassulun mamnu', na kuna tawassuli ambayo imekatazwa, haifai kufanya aina hii ya tawassul. At-tawassul al-mashru', tawassul ya kisheria, tawassul ya kisheria. Tawassul maana yake ni kujalia kitu katikati baina yako wewe na Allah subhanahu wa ta'ala. Hiyo ni tawassul. Tawassul al-mashru' wanasema huwa at-tawassul ila Allah bilwasilati as-sahiha al-mashru'a, kutawassal kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Tawassul ambayo ni mashru' ni kutawassal kwa Allah subhanahu wa ta'ala bilwasila, kwa kupitia alwasila, viunganishi, viunganishi as-sahiha al-mashru'a, viunganishi vilivyokuwa sahihi, al-mashru'a, tena vilivyowekewa sheria kwamba mtu unaweza kutawassal kwa Allah subhanahu wa ta'ala kupitia viunganishi hivyo. Wa huwa thalathatu anwa', na at-tawassul al-mashru' iko ya aina tatu, iko ya aina tatu. Hiyo ndio tawassul ya kisheria. Al-awwal, aina ya kwanza ni at-tawassul ila Allah ta'ala bismin min asma'ihi au sifatin min sifatihi, kutawassal kwa Allah subhanahu wa ta'ala bismin min asma'ihi, kwa jina, kwa kupitia jina miongoni mwa majina yake Allah subhanahu wa ta'ala, au sifatin min sifatihi, au kwa kupitia sifa miongoni mwa sifa zake Allah subhanahu wa ta'ala. Ka an yaqula almuslim fi du'aihi, mfano muislamu aseme katika dua yake, katika maombi yake, Allahumma inni as'aluka bismika arrahmanir rahim an tarhamani, ewe Allah, inni as'aluka, mimi ninakuomba, bismika arrahmanir rahim, kwa kupitia jina lako la arrahmanir rahim, an tarhamani, kwamba unirehemu. Wa nahau dhalika, na mfano wa haya. Kwa maana ametawassal kwa Allah subhanahu wa ta'ala bi asma'ihi arrahman arrahim. Wa hadha tawassul mashru' na hii ni tawassul ambayo imewekewa sheria. Wadalilu ala mashru'iyyatihi, na dalili ya kuwekewa sheria kwake, qauluhu ta'ala, ni kauli yake Allah subhanahu wa ta'ala aliposema katika aya nambari 180 ya suratul A'raf, walillahi alasmaul husna fad'uuhu biha, na majina mazuri yote ni ya Allah subhanahu, au Allah ni mwenye majina yaliyokuwa mazuri, fad'uuhu biha, muombeni kupitia majina hayo. Fad'uuhu biha, muombeni kupitia majina hayo.
Kwa aina ya kwanza katika at-tawassul al-mashru' ni at-tawassul ila Allah ta'ala bismin min asma'ihi au sifatin min sifatihi, kwa kupitia jina miongoni mwa majina yake au sifa miongoni mwa sifa zake. Athani, aina ya pili katika at-tawassul al-mashru' ni at-tawassul ila Allah ta'ala bil 'amal as-salih. At-tawassul ila Allah ta'ala bil 'amal as-salih ni kutawassal kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa kupitia matendo yaliyokuwa mema, kwa kupitia matendo yaliyokuwa mema. Fa an yaqula almuslim, mfano aseme muislam, Allahumma inni au Allahumma biimani bik wa mahabbati laka ighfir li. Allahumma biimani bik, ewe Mola wangu, biimani bik, kwa imani yangu ya kukuamini wewe, wa mahabbati lak, na mapenzi yangu kwako wewe, ighfir li, nisamehe mimi, ighfir li, nisamehe mimi. Kwa maana iman ni amal min a'mali as-salih, min a'mali as-salihah. Imani ni tendo katika matendo yaliyokuwa mema. Kadhalika mahabbatullah azza wa jalla, kumpenda Allah azza wa jalla ni katika a'mal as-salihah. Kwa hiyo mtu anaweza kutawassal kupitia matendo yake mema, akamuomba Allah subhanahu wa ta'ala kupitia matendo yake mema. Wadalilu ala mashru'iyatihi qawluhu ta'ala alladhina yaquluna rabbana innana amanna faghfir lana dhunubana wa qina adhaban nar. Aya nambari 16 suratu Ali Imran. Allah subhanahu wa ta'ala anasema alladhina yaquluna rabbana, wale ambao wanaosema ewe Mola wetu mlezi, innana amanna, hakika yetu sisi tumeamini, faghfir lana dhunubana, basi tusamehe sisi madhambi yetu, wakina adhaban nar, na utukinge na adhabu ya moto. Kwa sababu ya nini? Iman. Kwa sababu ya iman ambayo tumekuamini wewe Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo hawa ambao wamemuomba Allah subhanahu wa ta'ala kwa dua hii wametawassal kwa Allah subhanahu wa ta'ala kupitia a'mal as-salihah, kupitia matendo mema ambayo ni iman. Kadhalika vile vile hadithi ile maarufu, wale watu watatu ambao waliingia katika shimo au katika pango, likaporomoka jiwe juu yao, wakasema hakuna kitakachotuokoa isipokuwa kutawassal kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa matendo yetu yaliyokuwa mema. Kwa hiyo wakatawassal kwa matendo yao. Athalith, التوسل إلى الله بدعاء الرجل الصالح، بدعاء الرجل الصالح الحي، ni kutawassal kwa Allah subhanahu wa ta'ala bidu'a ar-rajul as-salih al-hayy, kwa kupitia dua ya mtu mwema aliye hai. Kaan tadhhaba ila al-muslim au kaan tadhhaba al-muslim ila rajulin yara fihi as-salah wat-taqwa, kama vile mtu kwenda kwa mtu ambaye anamuona mtu yule ana salah, yani ni mtu mwema na ni mtu ambaye ana taqwa, akenda kwa mtu yule, fayatlubu minhu an yad'u lah, akamtaka amuombee kwa Allah subhanahu wa ta'ala, an yad'u lahu rabbah, amuombee kwa Mola wake mlezi Allah subhanahu wa ta'ala, liyufarrija kurbatahu, Kwamba Allah amuondoshee yale matatizo yake, wayuyassira amra, na afanye wepesi mambo yake. Tawassul ya namna kama hii ni tawassul mashru', ni tawassul ambayo imewekewa sheria na ni tawassul ambayo inajuzu katika sheria. Wadalilu ala mashru'iyatihi, na dalili juu ya kuwekewa sheria kwake tawassul ya namna hiyo, anna as-sahaba radiyallahu anhum kanu yasaluna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, walikuwa wakimuomba mtume sallallahu alayhi wasallama kwamba awaombee, walikuwa wakilifanya hilo masahaba. Fa'an Ibn Abbas radiyallahu anhuma, imekuja hadithi kutoka kwa Ibn Abbas radha Allah zaidi yake, qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema uridtu alayya al-umam, nilifunuliwa mimi nyumati mbalimbali. Uridtu alayya al-umam, nilifunuliwa nyumati mbalimbali, nikaziona nyumati mbalimbali. Faja'ala an-nabiyyu wan-nabiyani yamurruna ma'ahum ar-rahab, nikamuona nabii mmoja na manabii wawili wakiwa wanatembea pamoja na kikundi cha watu. Ar-rahab ni kikundi cha watu wasiozidi watu 10. Wan-nabiyyu laysa ma'ahu ahadun, na nabii mwingine hana mtu yoyote, yeye yuko peke yake. Hatta rufi'a li sawadun adhim, hatta rufi'a li sawadun adhim, mpaka nikaonyeshwa kundi lililokuwa kubwa. Qultu ma hadha, nikauliza ni nani hawa? Akauliza ummati hadhi, huu ni ummati wangu. Qila, akajibiwa bal hadha Musa wa qaumuhu, akaambiwa kwamba hao huyu ni Musa na watu wake. Qila unzur ila al-ufuq, akaambiwa angalia kule mwisho kabisa. Akasema fa idha sawadun yamla'u al-ufuq, tahamaki kuna sawad, kuna kundi kubwa, yamla'u al-ufuq, limejaza ule ufuq. Ufuq ni mwisho wa kitu, sio? Hata kule baharini tunaita ufukweni kwa sababu ndio mwisho ufuq. Kwa limejaza ule mwisho ambao yeye anauona. Thumma qila li, kisha anasema Mtume alayhi salatu wasalam, nikaambiwa undhur ha huna fi afaqi as-samaa, angalia pia hapa katika kule mwishoni mwa mawingu. Fa idha sawadun qad mala al-ufuq, tahamaki analiona kundi limejaza ule mwisho. Qila hadhihi ummatuk, akaambiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, huu ndio umati wako. Wayadkhulu aljannata min haula 70,000 bighairi hisab, na wataingia katika pepo au wataingia peponi katika huu umati wako watu 70,000, 70,000, watu 70,000 bighairi hisab. Hawa watakuwa hawana hisabu, yani wataenda peponi moja kwa moja. Thumma dakhala wa lam yubayyin lahum, kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akaingia ndani mwake wala hakuwabainishia hao watu 70,000 ni kina nani. Fa afadha alqawm, watu wakaanza kuzozana sasa. Waqalu, wako waliosema nahnu alladhina amanna billahi wattaba'na ar-rasul fanahnu hum au auladuna alladhina wulidu fil islam fa inna wulidna fil jahiliya. Wakasema hao bwana watakuwa tunakusudia sisi ambao tumemwamini Allah subhanahu na kumfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam, hao ndio sisi ambao tumekusudiwa.
Au wengine wakasema auladuna, hao watakuwa ni watoto zetu, hao watakuwa ni watoto zetu, alladhina wulidu fil islam, ambao wao wamezaliwa katika Uislamu moja kwa moja. Fa inna wulidna fil jahiliya, sisi tumezaliwa katika jahiliya, tumepitia kwenye ukafiri kisha ndio tukaingia katika Uislamu. Fabalagha an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, jambo hilo likamfikia Mtume sallallahu alayhi wasallam. Fakharaja faqala, Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, humul ladhina la yastarqun wala yatatayyarun wala yaktawun wa ala rabbihim yatawakkalun. Hao watu 70,000 watakaoingia peponi pasi na hisabu wala adhabu, hao ni wale ambao la yastarqun, hawataki au hawaombi kusomewa ruqya, hawaombi kusomewa ruqya. Yani akipatwa na matatizo yeye haombi kusomewa ruqya, amwambii mtu bwana njoo nisomee ruqya, naona nina matatizo, kichwa kinaniuma, najisikia vibaya vibaya, njoo nisomee ruqya. Hao hawaombi, hawamuombi mtu kuja kusomea ruqya. Sio kwamba ni haramu, sawa, lakini hao kutokana na tawakkuli yao ya kutawakkal kwa Allah subhanahu wa ta'ala, basi wao wanapopatwa na matatizo majanga, hawamwiti mtu aje kumsomea ruqya, hawaombi kusomea ruqya. Wala yatatayyarun, wala hawafanyi tayr. Zamani watu walikuwa wakifanya jambo hili, mtu anapotaka kwenda mahali anamrusha ndege na anaangalia yule ndege ataruka upande gani, ikiwa ataenda ule upande ambao yeye anaelekea, basi anaamini kwamba kule kuna nuksi na haendi katika upande ule wa safari ambayo anataka kuelekea. Kwa hiyo hawa ni wale ambao la yatatayarun, hawafanyi tayr, wala yaktaun, wala hawatumii kai. Kai ni aina fulani ya matibabu ambayo watu wakiyafanya wakati huo ni kuunguza moto ile sehemu ambayo ina jeraha, kuunguza moto ile sehemu ambayo ina jeraha. Mtu pengine amejichoma, amejichinja, akapasha kisu chake au chuma moto, alafu anachoma katika ile sehemu au wazee pia wa zamani, nafikiri sasa hivi tiba hizi zimeondoka. Ulikuwa ukijikata na gaya, anachukua mafuta nazo, mafuta gani, anaweka pale kwenye moto, alafu anakuweka. Ile yote ni katika aina ya kai. Kwa hiyo wala hawafanyi kai. Wa ala rabbihim yatawakkalun, na kwa Mola wao mlezi Allah subhanahu wa ta'ala ni wenye kutegemea. Faqala Ukashatu ibn Mihsan, Ukasha ibn Mihsan akasema, aminhum ana ya Rasul Allah, aminhum ana ya Rasul Allah, niombee na mimi niwe miongoni mwa hao, ewe mjumbe wa Allah. Qala na'am. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, na wewe Ukasha, nimeshakuombea uwe miongoni mwa hao, yani kwa maana utakuwa miongoni mwa hao. Faqama akhar, namaliza hadithi. Faqama akhar, akasimama mwingine, faqala aminhum ana, niombee na mimi. Qala sabaqa biha Ukasha. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia Ukasha amekwisha kutangulia, Ukasha amekwisha kutangulia. Wal hadith fi sahihain, na hadithi ipo katika Bukhari na Muslim. Mahali shahid kwamba kauli ya Ukasha ibn Mihsan aliposema aminhum ana ya Rasulullah, niombee na mimi niwe miongoni mwa hao ewe Rasulu wa Allah, kuonesha kwamba tawassul birrajul salih alhayy, kutawassal bidu'a arrajul salih alhayy, kwa kutaka kuombewa dua na mtu mwema aliyekuwa hai ni jambo ambalo jaiz, ni jambo ambalo jaiz shar'an, ni jambo ambalo linajuzu kisheria. Naam, naqif huna ila ba'da al-adhan. Naam, القسم الثاني من أقسام التوسل التوسل الممنوع. Kigawanyo cha pili katika aina za tawassul ni zile tawassuli ambazo zimekatazwa.
Wa huwa at-tawassul ila Allah ta'ala bima la yathbutu fi sharia, nako ni kule kutawassal kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa yale ambayo hayakuthibiti katika sharia, annahu wasilatun min wasail at-tawassul, kwamba hicho ambacho mtu anachotawassal nacho ni njia katika njia za kutawassul, ikawa haijathibiti katika sharia kwamba hicho ambacho mtu anatawassal nacho ni njia katika njia za kutawassal. Wa hadhihi anwa, na hizo ziko za aina nyingi pia. Ya kwanza ni atawassul ila Allah ta'ala bidu'a'i al-mauta, kutawassal kwa Allah subhanahu wa ta'ala bidu'a'i al-mauta, kwa kumuomba mfu, kumuomba maiti, walghaibin, na wale wasiokuwepo, wale wasiokuwepo kawaomba, walistighathati bihim, na kuwaomba uokozi, wa sualihim an qada'i alhajat wa tafrij alqurubat, na kuwaomba jambo la kukidhiwa haja au kuondoshewa matatizo, wa nahwi dhalik, na mfano wa hayo. Fahadha min ash-shirki al-akbar an-naqid min al-millah, jambo hilo ni katika shirki kubwa lenye kumtoa mtu nje ya Uislamu. Yani mtu akatawassal kwa kupitia dua ya mtu aliyekufa au aliyekuwa hayupo. Ndio vile tukasema kwenda katika kabri la mtu fulani au walii fulani au sharifu fulani, ukenda kupeleka maombi yako pale, ukasema ya fulani ishfa' li inda Allah, ewe fulani niombee mimi kwa Allah subhanahu wa ta'ala nipate msamaha wake siku ya kiyama. Kwenda kumuomba yule fulani shirkun billahi subhanahu wa ta'ala, kufanya hivyo ni kumshirikisha Allah subhanahu. Au kumuomba istighatha, ukasema aghithni ya Badawi au aghithni ya Jailani, ewe Jailani njoo uniokoe. Wakati Jailani, Abdul Qadir Jailani ni rajulun mayyit, ni mtu ambaye amekufa, vipi ataweza kuja kukuokoa wewe? Kwa hiyo kutumia tawassul hiyo ni shirku billahi subhanahu wa ta'ala, ni kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu unakuwa wewe umemuomba, na jambo la kuomba ni ibada ambayo hastahiki kufanyiwa mwingine asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Athani التوسل إلى الله بفعل العبادات عند القبور والأضرحة، نكتوسل kwa Allah بفعل العبادات، وكفانيا عبادة عند القبور والأضرحة، mbele ya makaburi na mbele ya adriha. Adriha ni yale, ni hayo hayo makaburi, sawa. Neno adriha na alqubur ni mutaradif, ni maneno ambayo yanafanana. Kwa hiyo kwenda kutawassal kwa Allah subhanahu wa ta'ala bifi'li alibadati 'inda alquburi wal adriha, kwa kufanya ibada mbele ya makaburi na mbele ya adriha, bidu'a illahi indaha, kwa kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala mbele ya makaburi yale, walbinai alaiha, na kuyajengea juu yake. Jambo la kujengea makaburi ni jambo pia limekatazwa, sawa, ni jambo ambalo la yajuzu, haijuzu, japokuwa watu wamekuwa wakaidi sana na wala hawataki kuelewa juu ya jambo hili. Jambo la kujengea makaburi ni jambo ambalo limekatazwa. Ali ibn Abi Talib radhiyallahu anhu, kama ilivyokuja katika Sahih Muslim, katika kipindi cha ukhalifa wake alimtuma Abul Hiyaj akamwambia, ala ab'athuka ala ma ba'athani Allah, ala ma ba'athani bihi Rasulullah, Nisikutume ewe Abul Hiyaj kama vile alivyonituma mimi Mtume sallallahu alayhi wasallam, kama vile alivyonituma Mtume sallallahu alayhi wasallam. Ala ab'athuka ala ma ba'athani Allah bihi Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, nisikutume kama vile alivyonituma Mtume sallallahu alayhi wasallam. Alla ad'a timthalan illa tamastuha, kwamba nisije nikakuta sanamu lolote, ikiwa ni picha ya kuchora au kinyago kilichochongwa au sanamu lilichochongwa, isipokuwa nilivunje. Mtume alinituma hivyo. Walqabra mushrifan, na kaburi ambalo limenyanyuliwa. Walqabra mushrifan au qabra mushrifan, na kaburi lililonyanyuliwa, illa sawaitu, isipokuwa nilisawazishe liwe sawa sawa. Yani kwa maana lile kaburi lililojengewa nilivunje vunje liwe ibakiwe ule mchanga tu ambao asli ya yule mtu alipofukiwa ule mchanga wa asli ambao uliochimbuliwa pale ubakie vile vile. Kwa jambo la kujengea pia ni jambo ambalo limekatazwa katika sheria. Kwa hiyo kutawassal kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa kufanya ibada inda alquburi wal adriha, mbele ya makaburi, bidu'a illahi indaha, kwa kumwomba Allah mbele ya makaburi, walbinai alaiha, na kuyajengea, wa wad'i alqanadil, na kuweka taa, wasutur, na kuweka mapazia, wa nahwu dhalika, na mfano wa mambo kama hayo, pia ni katika tawassul ambazo mamnuu, ni katika tawassul ambazo zimekatazwa. Wa hadha min ash-shirk al-asghar, na jambo hili ni katika shirki ndogo, sio shirki kubwa, ni katika shirki ndogo, almunafi likamali tauhid, ambalo linapunguza ule ukamilifu wa tauhid, linapunguza ukamilifu wa tauhid. Wa huwa dhari'atun mufdiyatun ila shirki al-akbar, nao ni mwanya ambao unamsukuma mtu kuelekea kwenye shirki kubwa. Kwa hiyo kwa mfano kama mtu anaanza kwenda kuomba pale, anamuomba Allah lakini anaomba kwenye makaburi, kisha anayajengea yale makaburi. Kwa hiyo kuonesha kama utukufu fulani wa wale watu waliokuwemo ndani ya yale makaburi, jambo ambalo limekataza kisheria kuwajengea. Mwisho watu wanaikataa, ikifika usiku pale anawashiwa taa, na kunawekwa mapazia pembeni kwenye kile kibanda ambacho kilichojengewa kinawekewa mapazia na mambo mengine, wengine wanaweka kisaa tambara juu yake na mfano wa mambo kama hayo. Ahlul ilm wanasema kufanya hivyo mina shirki al-asghar, ni katika shirki iliyokuwa ndogo ambayo ni dhari'atun mufdiyatun ila shirki al-akbar, ambayo inapelekea mtu kuingia katika shirki kubwa. Wal akhira tawassul ila Allah bijahi al-anbiya was-salihin, ni kutawassal kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa kupitia vyeo vya manabii na watu wema, wa makanatihim wa manzilatihim inda Allah subhanahu wa ta'ala, na kwa kupitia daraja zao na vyeo vyao mbele ya Allah azza wa jal. Wa hadha muharramun, na kufanya hivyo ni haramu, na kufanya hivyo ni haramu, kama vile wanaosema ghufir lana dhunubana bijahi Ahmada, tusamehe dhambi zetu kwa kupitia cheo cha Mtume Muhammad. Jambo hili au tawassuli hii ni tawassuli ambayo muharram, imeharamishwa. Bal huwa min albid'i almuhdatha, bali ni katika uzushi uliozuliwa. Li'annahu tawassulun lam yashra'ahu Allah, kwa sababu ni tawassuli ambayo Allah hakuiwekea sheria, walam ya'dhan bih, wala hakuidhinisha kwamba watu watawassal kwa kupitia vyeo vya manabii au vyeo vya watu wema. Kufanya hivyo ni jambo ambalo muharram na ni katika bid'a almuhdatha, ni katika bid'a zilizozushwa. Ma anzala Allahu subhanahu wa ta'ala min sultan, Allah hakuteremsha dalili yoyote kwamba watu watawassal kwake yeye kupitia vyeo vya manabii au kupitia vyeo Vya watu wema. Waleo mnaqifu huna, na leo tutasimama hapa. Na haya tunayozungumza ni mambo ambayo yapo na sisi tumeyaona tulipokuwa wadogo, tulikuwa tunaenda kwenye hizo ziara, mnakwenda pale mnalizunguka, na mbwa hili ndo kaburi la sayyidi fulani, mnalizunguka pale, watu wanarukuu pale, Allah ya Allah, yani mtu anapeleka uso wake mpaka kwenye paji la lile kaburi. Haya mambo tulikuwa tukiyafanya, lakini wadogo wakati huo hatujui, mpaka tunaambiwa mtu aweke nadhiri anayotaka. Wallahi mimi nimewahi kuweka nadhiri. Mimi nimewahi kuweka nadhiri wakati huo niko mdogo, nimewahi kuweka nadhiri makaburi ya hapo juu hapo Iwelezo hapo kwa Makulateni hapo. Nimeweka nadhiri, naomba nyinyi wanafunzi mnaotaka kupasi, wekeni nadhiri zenu, lakini sijaitekeleza. Sijaitekeleza. Unaweza kuweka nadhiri ukipasi, ukifanikiwa mambo yako kama mwanafunzi, ukifanikiwa kama unataka kazi, ukipata kazi, uje kuitekeleza nadhiri yako hapa kwa bwana mkubwa. Mimi wakati ule nafanya mtihani wa darasa la 7 nikaweka nadhiri pale. Lakini nilipasi mtihani wa darasa la 7, lakini nadhiri sikwenda kuitekeleza. Allahu musta'an. Kwa hiyo ni mambo ya shirkiyati mengi sana yanafanywa, na ndio maana tunayasema kwa sababu hawa watu wametupotezea muda kwa kiasi kikubwa sana katika kutupitisha kwenye mambo haya yaliyokuwa ma anzalallahu biha min sultan. Allah hajateremshia hoja yoyote, ni mambo yameundwa undwa na watu na shetani akawapambia mambo yale, basi yakafanywa kuwa ndio dini na milla, mambo ambayo yanakwenda kinyume na dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Naam. Waleo mnaqifu huna, leo tutasimama hapa. Wafaqa Allahu liljami' lima yuhibbu wa yarda. Wa sallallahu ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, walhamdulillahi rabbil alamin.